Siku hiyo tumelala usiku, nikaota kama nimejifungua, yani ile kabisa nazalishwa hivi na manesi. Asubuhi nikuja nikahisi uchungu, nikaambia mume wangu mimi najisikia kama dalili za uchungu, nataka kujifungua. Unataka kujifungua eh? Twende hospitali. Nikamwambia mimi siende hospitali. Uende hospitali? Basi mimi naondoka naenda kazini, chochote kile kitakacho kutokea naomba utanipigia simu ili nije. Anafundisha primary Ujiji. Nikamwambia sawa, akaondoka asubuhi. Mimi uchungu ulikazana kweli, ulikazana. Tulikuwa tumepanga nyumba ya pekee yetu, kulikuwa simjui nani wala nani. Nikasema mimi nitapambana mwenyewe. Ulivyokazana nikamtumia meseji, mimi najisikia hivi na hivi na hivi, njoo unisaidie unipeleke hospitali. Akaniambia nipo kwenye kipindi, hebu naomba nikuagizie gari ije ikuchukue ikulete Maweni, alafu mimi nitakuja ukishafika Maweni. Sasa wakati huo huyu kaka ananipigia simu sasa, we uko wapi? Sinaumwa, sina msaada mwingine. Nikamwambia niko nani, niko ndani hapa. Wakati sasa kaka tayari, kwa sababu ananicontrol mimi, yani sio akili ya Esther, ananicontrol jinsi anavyotaka. Huwezi kuolewa na wala huwezi ukazaa. Uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani, naomba uje unisaidie unipeleke hospitali. Wakati huo mume wangu anafanya mpango wa kuniletea taxi nyumbani. Nikamwambia mume wangu acha, anakuja yule kaka. Wakati huo nishamtambulisha mimi kuwa ni kaka yangu, lakini hajui chochote kile kinachoendelea. Naomba uje unichukue unipeleke hospitali. Akaja yule kaka, akaja na nesi. Yani mimi simkumbuki huyo nesi ni wa aina gani, kwa sababu kwanza nilikuwa katika wakati fulani huu ambao siujui. Alikuja pale ndani akasema tunakuzalisha, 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 hakuna shida na mtoto wako atakuwa salama kwa sababu nesi ni mzoefu, hamna shida. Nikawa kaka kweli nimejifungua pale nyumbani. Mume wangu akawa akinipigia simu, yule kaka anapokea nafikiri. Kwa mume wangu baada ya kuwa amerudi aliniambia ile tukio lilivyokuwa linatokea. Kanizalisha. Baadaye nikawa nimepoteza fahamu, nikapelekwa hospitali. Mume wangu hajui. Nikapelekwa hospitali, nikakaa kama masaa 4 kwa sababu mume wangu anajua labda mimi ile hali imekata, ilikuwa ni hali fulani tu ya wajawazito. Kwa hiyo aliendelea yeye na kazi. Mkoa wa Kigoma waga wanatoka saa 8, saa 8 au saa 9:30, muda wa kazi unakuwa umeisha. Kwa hiyo alikaa mpaka saa 9:30 akanikuta niko nyumbani, ila nilikuwa naumwa. Mtoto yuko wapi? Mtoto haonekani. Umejifungua mbona tumbo alipo? Nikamwambia mimi niliambiwa nimejifungua damu tu bila kuona mtoto, na nilionyeshwa damu. Ulionyeshwa damu? Mume wangu kipindi hicho sijui alikuwa amefungwa ufahamu na yeye kwa kweli, kwa sababu nilikaa na mtu mmoja akaniambia yani sijui angekuwa ni mwanaume mwingine ingekuwaje, kwa sababu mwanaume amelea mimba toka ina siku moja mpaka miezi 9, alafu unakuja kumwambia nimezaa damu bila kuona mtoto, bila kuona maiti, hata kama mtoto amefariki. Mume wako kweli alikuwa kaishawekwa katika ulimwengu mwingine ambao ulikuwa umewekwa wewe. Kwa mume wangu nilimuelezea pale akakubali. Lakini mimi mwenyewe kumbuka hapo kaka na msikilizaji, mimi nilikuwa sijui mtoto wangu yuko wapi. Nilikuwa sijui mtoto wangu yuko wapi, lakini mimi niliamini pia nimezaa damu kwa changamoto ambazo nilizokuwa nazipitia. Tumekaa hapo, alikuja wifi yangu akanihudumia, nilikuwa naumwa, lakini pia maziwa alikuwa anajaa kwa sababu ukijifungua hivyo. Akakaa na mimi kama mwezi mmoja. Kakangu kuna changamoto zilizuka zuka hapo pia kuhusiana na kaka na wifi yangu, yani mambo mengi, mambo mengi. Nimekaa, tumeenda baada ya mtoto wangu kuwa amepotea kwa jinsi hiyo, tukaamua kuenda kwa Yesu sasa, ile ndipo kwamba sasa hapa kuna changamoto, hebu naomba tuende mikononi mwa Mungu, ambaye ni mama mkwe alishauri, kwa sababu nyie mmeibiwa mtoto, amechukuliwa katika ulimwengu ambao haujulikani. Hebu naombeni muokoke, naombeni muokoke, myakabidhi maisha yenu kwa Yesu, kwa sababu hicho kinachoendelea mtakuja kufa. Tukawa tumekuja Tabora, mama mkwe wangu mimi yuko Tabora. Tukaja hapo, mama mkwe akatupeleka kanisa ambalo analoabudu yeye. Tukaenda tukaonana na mchungaji, mchungaji akatuombea, akatuombea, akatuombea. Baadaye tukarudi Kigoma, tukakabidhiwa kwa mchungaji fulani vile ni wa kanisa la EAGT, tukaanza kusali hapo. Tumesali kwanza, kabla ya kipindi hicho, kumbuka hatujafunga ndoa, tulikuwa tunaishi maisha ya urafiki kwanza kabla hatujaja Tabora. Mama akashauri, mmepotelewa mtoto, lakini pia mnawaendeaje watumishi wa Mungu wawaombee akati bado mnaishi maisha ya kirafiki? Kwa nini msifunge ndoa? Mimi nikamshauri mume wangu, alikuwa ananisikiliza sana. Nikamwambia mume wangu tufunge ndoa kwa sababu hichi kitu kinachoendelea sio kizuri. Akaniambia basi wasiliana na wazazi nyumbani, kwa sababu alikuwa hajalipa mahali. Nikamwambia mama, mama akaniambia sawa, ni jambo jema kwa sababu mahali kweli imeandikwa hata kwenye Biblia, lakini tunatafuta amani. Fungeni ndoa, mtakapokuwa mmejipanga mtaleta mahali. Mume wangu akawa ameenda ameandikisha ndoa katika kanisa la Anglikana Mwandiga. Tukafunga ndoa tarehe 30 2019, tukafunga ndoa yetu.
Lakini katika ndoa mi ndugu zangu hawakuja. Ndugu zangu hawakuja hata mmoja, kulingana na changamoto ya maisha ya kwetu. Kwa hiyo hakuna aliyekuja, lakini ndugu zake mume wangu alikuja wote. Alikuja babake mzazi, alikuja mama yake mzazi, alikuja familia yote, familia yake kubwa iko Kigoma. Kwa hiyo alikuja ndugu zake wengi. Mimi hakuja hata mmoja. Nilitafuta ndugu wale wa ndugu wa ujirani ndio walisimama na mimi.